Sweetbet, Ufunuo Yohana 20:15. Mpe mic.
Ufunuo Yohana 20:15, Biblia inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Nasemaje? Asante. Leo nilipoingia pale ili niingie kwenye ukumbi, waliniziwia pale kwamba mpaka niwe na kuponi. Sasa kama huna kuponi ya kuingia mbinguni, huwezi kuingia mbinguni. Malaika watakataa, utaenda jehanamu. Na kule jehanamu kuna mambo mawili nataka nimalizie hapo. Soma Marko 9:43. Kuna mambo mawili, mwangalizi wa makanisa ya TAG, Mzee Jeremos, sikiliza mambo mawili usisahau.
Biblia inasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. 14. Ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Asante. Tafasiri. Wewe tafasiri.
Jehanamu
Si mwandishi wa habari, njoo hapa mbele yangu, kwamba sasa unaelekea jehanamu, unaliwa na funza na moto usiozimika.
ndi
Kwa sababu gani? Niambie.
kama ukuokoka na kufuata njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, utaliwa na funza tu, hauna namna yoyote ya kukwepa.
Ndio. Na hizo funza kwa nini zikutafuna? Utakuwa umefanya mambo gani duniani?
Utakuwa umefanya dhambi,
Dhambi za namna gani?
kusema uongo, kuzini, kuiba na mambo mengine mengi, pamoja na kutokuokoka.
Ndio. Asante. Jehova Mungu wa milele, wewe ni mwema. Mtoto huyu Ndiba amekaa vizuri duniani, ameenda mashule na mashule, amesoma, amejitunza, hatimaye leo anakuja kwenye ukumbi huu kwa sababu alikuwa mwaminifu, hakuwa mzinzi, hakuwa mlevi wala mwizi. Ndio maana Mungu amechaguliwa na huyu kijana ambaye ametuonyesha. Mungu bariki halaiki hii yote, kwa sababu mapenzi yako ni makubwa. Kwa jina la Yesu aliye hai, amen.
Amen.
Ndiba, teremka. Ndiba, teremka wewe peke yako. Nimesema na Mungu na sisi watumishi wa Mungu. Sasa sikiliza maneno yanayokuhusu. Somee Mwanzo 27, 27, 26, maliza 29. Na hapo niombe wazee wa kanisa wote, halafu niombe watumishi wa Mungu, mwangalizi wa
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. 29. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe.
Rudia.